145 ukurasa wale waliomleta kwa ajili ya huduma ya Bwana. Wakati askofu ameketi kwenye kiti chake, basi watafanya huduma hiyo ya kumleta mteule mbele za watu wote.
Katika Mungu twakuletea mtu huyu mwenye kumcha Mungu, mwenye elimu, aamriwe.
Manyika niliyechaguliwa kuwa askofu, na kubali na kuahidi kumheshimu na kumtii kama ilipasavyo askofu mkuu na kanisa la jimbo la Tanzania nao watakaokuja baada yao. Kwa hiyo Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Halo. Mimi Godfrey Sabato John Wasonga, ambaye ni kamishna wa viapo kwa mujibu wa sheria ya viapo sura namba 34, Julius Nason Manyika, ambaye atakuwa na kiapo kwa maneno ambayo atatamka yeye mwenyewe na kuahidi kama ifuatavyo.
Manyika, ninaapa na kuahidi kutumikia na kufanya kazi katika kanisa la Kiinjili la Utatu Mtakatifu Tanzania kwa nafasi au cheo cha askofu, na kwamba naahidi mbele za Mungu katika wakati wote wa uaskofu wangu nitafanya kazi kwa mujibu wa katiba, miongozo na kanuni za kanisa na misingi ya Biblia bila kuathiri sheria na taratibu za nchi ya Tanzania. Vile vile nitafanya kazi chini ya bodi ya wadhamini na halmashauri ya dayosisi. Sitatumia nafasi ya mamlaka niliyonayo Wakristo wote wa kanisa letu na madhehebu yote ya Kikristo na yale ambayo sio ya Kikristo bila kubagua. Na kwa vile kanisa letu linaamini katika kueneza Injili, basi nitatumia nafasi yangu katika kuijenga jamii ya Kitanzania kwa mafundisho mema ya neno la Mungu. Ee Mungu nisaidie. Mungu nisaidie.
Vigelegele jamani.
Vigelegele.
Ndugu, imeandikwa katika Injili, Mwokozi wetu Yesu Kristo alikesha kwa kuwatuma mitume wake 12. Imeandikwa tena katika Matendo ya Mitume kwamba wanafunzi waliokuwapo Antiokia walifunga na kuomba kabla, kama sisi tunaoshuhudia hadi hizi leo, tukifuata kwa mfano wa Mwokozi wetu Yesu Kristo na mitume wake, tujitie katika kuomba kabla ya kuwakubali au ya kumkubali na kumtuma ili ambaye ameletwa mbele yetu, na kwa kazi ile ambayo kasisi wetu hapa wamekaa mbele leo katika tukio hili, kujazwa upendo wako kwa hawa watumishi wako ambao wamefanywa maaskofu au askofu au mchungaji ambaye pia ni mwaminifu wa kundi lako na kumtukuza na kumtunza Jina lako litukuze ambalo ni jina takatifu.
Utusikie Bwana mwema.
Kwa wale wote wanaolipenda na kulicha jina lako takatifu, wawe na umoja kama wewe ulivyo mmoja.
Utusikie Bwana mwema.
Kwa wale wasioamini, kwa wale waliopoteza imani yao, wapokee nuru ya Injili.
Utusikie Bwana mwema.
Kwa mataifa yote ya ulimwengu yaishi pamoja katika haki na amani.
Utusikie Bwana mwema.
Kwa wote wenye mamlaka wapende haki na kujenga heshima na uhuru.
Utusikie Bwana mwema.
Kwa masikini na wanaoteswa, wagonjwa na wenye shida, kwa wafungwa, wakimbizi na wale walio katika hatari, ili wafarijiwe na kulindwa.
Utusikie Bwana mwema.
Na upofu wote wa moyo, kiburi, majisifu na unafiki, kwa husuda na chuki na ukorofi na kutopendana kote.
Utuokoe Bwana mwema.
Upende kutujalia toba ya kweli, kutusamehe dhambi zetu zote na ulegevu wetu na ujinga wetu, tukuinue neema yako ya mbinguni na kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, ili tutengeneze maisha yetu kwa neno lako takatifu.
Utusikie Bwana mwema.
Twakushukuru kwa wote waliofariki katika shirika na katika kanisa lako pamoja na matakatifu wote ambao imani yao inajulikana na wewe uliye faraja, nuru na amani.
Utusikie Bwana mwema.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Na tuombe. Mwenyezi Mungu, umeahidi kuwasikiliza wale wote wanaoomba kwa imani katika jina la mwana wako. Utujalie, tunakusihi, haya tuliyoomba kwa imani tuyapate sawasawa na mapenzi yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Katika sehemu hii kuna litania inayokuja, si ni B, lakini inaendelea. Na tuombe kwanza. Mwenyezi Mungu, mtoa mambo yote yaliyo mema, katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Hatua inayofuata ni ile ya kuamuru. Tuombe kwamba katika sehemu inayofuata, ndugu, kwa sababu maandiko matakatifu na utaratibu za amani au za imani zaamuru tusitie mtu mikono kwa haraka, wala kwa tusikubali mtu awaye yote awe na mamlaka katika kanisa lake ambalo ni kanisa la Kristo, ambaye alilinunua kwa thamani kubwa ya kumwaga damu yake. Ila kabla hajakukaribishwa kwa huduma hiyo, tupate nafasi ya kumuuliza mtarajiwa. Ukurasa wale wa 149, nitakuuliza ukurasa 149, nitakuuliza mambo kadha wa kadha ili watu wote waliopo mahali hapa wapate kukupima na kukushuhudia jinsi ulivyo na nia ya kuenenda katika kanisa la Mungu. Je, Waamini sana kwamba maandiko matakatifu yanayo elimu ifaayo na iliyo faradhi kwa wokovu ambao ni wa milele kwa imani katika Yesu Kristo. Imekusudiwa tena, imekusudiwa kabisa kuelimisha watu utakaokabidhiwa katika maandiko haya matakatifu, na kuwafunza ya kuwa neno lolote ni la faradhi na wokovu wa milele, ila yale ambayo utaona ya kwamba yanaweza kuthibitishwa na kuhakikishwa ya kuhakikishwa kwayo. Nimeuliza mahali pale,
Naamini tena nimekusudia hivyo kwa neema ya Mungu.
basi utasoma na kujifunza kwa uaminifu maandiko hayo ambayo ni matakatifu, na kumwomba Mungu akupe ufahamu wa kweli wa maandiko hayo, ili kwa hayo upate kufundisha na kuwaonya watu elimu yenye uzima, kuwapinga wazushi na kuwahakikishia kweli.
Nitatenda hivi kwa msaada wa Mungu.
Je, utayari kwa uaminifu na wa bidii kugusa katika elimu yoyote ya uongo na kukengeufu isiyopatana na neno la Mungu, na kwa faraja na kwa kazi kuwatakia wengine, kuwatia moyo wafanye hivyo?
Ni tayari kwa msaada wa Bwana.
Je, utakataa uovu wote na tamaa za dunia, ukiishi kwa maisha ya kiasi na ya unyofu na ya haki katika ulimwengu ambao ni ulimwengu huu, ujidhihirishe katika yote kuwa kielelezo cha matendo mema kwa watu wengine, ili mshindani aibishwe asipate neno juu yako.
Nitatenda hivi kwa msaada wa Bwana.
Je, utaahidi? Je, utahifadhi na kuongoza watu wote katika kila hali ya utulivu na upendano na amani kwa kadri uwezavyo, na kuongoza hali hiyo, na kwamba mamlaka ulio nayo kwa neno la Mungu utawarudi na kuwaadhibu wakorofi, waasi na wenye hatia katika kanda yako?
Nitatenda hivi kwa msaada wa Mungu.
Utakuwa amini katika nuru kutuma na kuwakemea na kuwawekea mikono wengine.
Nitakuwa amini kwa msaada wa Bwana.
Kwa ajili ya Kristo utakuwa mtu mpole na mwenye heshima kwa masikini na wahitaji na wageni wote wasio na msaada.
Ndivyo nitakavyokuwa kwa msaada wa Mungu.
Naomba wote wasimame katika sehemu hii tunapoendelea. Kupa nia njema kuyatenda hayo yote, akupe nguvu na uwezo uyatimize, ukamilishe katika hatua kwako kazi njema ambayo ionekane kamilifu bila mawaa siku ya mwisho kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Hali tumesimama